Urithi wa laana kutoka kwa baba zangu, kutoka kwa mama zangu. Sema nakataa urithi wa mambo mabaya, laana. Laana ni mambo yoyote ambayo yanamtokea mtu, mambo ambayo yanakuwa ni sugu juu ya uwezo wake, mambo mabaya kama magonjwa mara kwa mara, mara mauti, huyu amekufa migongo, huyu amefanya hivi, mara watu wamesoma wapati kazi, wengine wakuta hawaolewi, wengine wakiolewa ndoa zinavunjika, wengine kuugua ugua kila wakati, hela badala mule muenjoy kuku, wewe mule nakunywa kama yule wa bora ni enjoy, na wewe una enjoy upande huu, huwezi kuenjoy kwa sababu ile madhabahu inaleta kuharibu, inaleta magonjwa. Mnaanza kulipa hela kwenye Elisha huku, anaumwa mama mkwe, mara wifi mdogo wa shemeji, sijui kaka mkubwa, amevunjika mguu, tuma hela. Tunavunja hiyo laana kwa jina la Yesu, tunakataa kwa damu ya Yesu. Ndio maana kila watu wanakuwa na madhabahu, sema wanakuwa na madhabahu. Na wewe madhabahu yako tunaijenga kanisani, tunaijenga nyumbani mwa Mungu. Madhabahu yako unaijenga kwenye moyo wako na maisha yako na nyumbani kwa watumishi wa Mungu. Katika maisha ya watumishi wa Mungu ziko madhabahu ya Mungu yenye nguvu inayokusaidia wewe kupambana na mambo usiyoyaweza. Bwana asifiwe. Sema kichwa cha somo, nakataa urithi wa laana mbaya kutoka kwa wazazi.
Kichwa cha somo, nakataa wa laana mbaya kutoka kwa wazazi.
Na bahati nzuri hili somo Pastor Sam amekuwa akifundisha Ijumaa. Haleluya, wangapi walikuwepo?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ngoja nikuonyeshe mfano. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Abrahamu wakati amehamia kwenye nchi mpya, sema kwenye nchi mpya.
Kwenye nchi mpya.
Alipoenda katika ile nchi mpya, alikutana na mfalme.